Hey dears, karibu sana kwenye channel yangu ya mapishi Malkia Foods. Leo tutajifunza jinsi ya kupika mihogo ya nyama. Ni mizuri sana hasa msimu wa mfungo wa Kwaresma ama wakati wa Ramadhani. Ni rahisi pia kuandaa, ni very affordable, lakini pia ni tamu sana sana sana. So tunabadilisha ladha, sio lazima viazi mviringo kila mara ama ndizi za nyama kila mara. Mihogo ya nyama pia ni mitamu, ni mizuri and super yummy. Karibu sana. Hapa nina mihogo yangu, nilikuwa nayo miwili mikubwa, nimemenya, nimekatakata katika mfumo wa cubes ama vipande vya boksi. Kisha nitaosha vizuri kabisa kama unavyoniona hapa, na baada ya kuosha vizuri nitaweka kwenye pressure cooker. Kama hauna pressure cooker utaweka tu kwenye sufuria yako ambayo utakuwa unaichemshia. Kisha tutaweka maji ya kutosha na tutaweka chumvi. Sasa kama mihogo yako ni ya kutumia maji mengi, utaweka maji mengi, na kama ni ya maji machache utatumia maji machache. Kisha tutaweka jikoni na tutasafisha sehemu yetu ambayo tulikuwa tunafanyia usafi. Lakini kila mara ninapokuwa jikoni nashika maji sana. Kwa hiyo hapa nina body oil by Mnono Beauty and huwa napaka mikononi mwangu kila baada ya muda ili nisiache mikono yangu ikiwa mikavu, kwa sababu nina tabia ya ngozi yangu kuwa kavu sana ya mikono na miguuni. Kwa hiyo haya mafuta yananifanya nakuwa very comfortable wakati napika na sijisikii kama nimekauka sana mikono. Baada ya kama dakika 15 mihogo yetu imeiva vizuri, na sasa tutaweka mafuta jikoni, tutaweka kitunguu maji na tutakipika mpaka kiwe brown. Tutaongeza na uwatu kidogo sana ama fenugreek. Tutaongeza na kitunguu saumu na tangawizi na tutaendelea kupika kiasi. Tutaweka carrots zilizokuwa grated pamoja na nyanya ambazo pia tumezigrate. Tutaendelea kupika hivyo mpaka nyanya zetu ziive vizuri, na sasa tutaweka nyama yetu ambayo tayari tulikuwa tumechemsha pamoja na mchuzi wake. Tutakoroga kiasi afu tutaweka ile mihogo yetu ambayo tayari tulikuwa tumeshaichemsha na tutakoroga vizuri. Tutaacha ichemke pia kama dakika 2 mpaka 3 mwisho 5 kwa moto mdogo mdogo ili usiunguze. Unaona hapa mihogo yetu ipo tayari, ni mitamu, ni mizuri, hatujaweka anything magical, lakini ni mitamu sana sana na familia yangu ilienjoy sana. Ninatumaini utafurahia, na kama umenunua meal plan yangu siku ya viazi, hii inaweza ikawa a better idea. Kwa hiyo unaweza ukakaa mpaka miezi 6, 7 mpaka 8 hujarudia, kama ni mihogo tu au chips tu au nini hujarudia, imeshaiva na mitamu sana. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.